Kitu cha historia ndefu.
Okay.
Kukulia ni kwamba nilikuwa mdogo sana, labda miaka 18 ndio mara ya kwanza kuingia kwenye ndege, ndege ndogo.
Mm.
Sasa tangu wakati huo niliingia kwenye ndege ndogo, sikusahau.
Okay.
Kwa hiyo nikaendelea na shule hivyo, na basi ikaanza kuingia kwenye damu, na ijapokuwa nilibadilisha mawazo mara kwa mara njiani, lakini nikajikuta nimesharudia pale pale mara nyingi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni safari ndefu. Sikuanzisha Precision Air moja kwa moja.
Ndio.
Nilifanya kazi kwenye shirika kwanza lililokuwa East African Airways, shirika kubwa sana la ndege kwa wakati huo wake.
Okay. Sawa. Mm. Mm.
Lilikuwa shirika la East African Community, shirika la Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania.
Ndio.
Basi nilifanya kazi pale kwa miaka mingi, karibu 12 nikiwa Nairobi.
Mm.
Kama nani? Yani,
Nilikuwa Nairobi kwenye kitengo cha operation, uendeshaji.
Okay.
Basi shirika likavunjika, kwa hiyo ikabidi nirudi nyumbani kuja kuangalia tena nitaelekea wapi.
Mm. Mm.
Basi nikateuliwa na serikali kuwa mojawapo wa task force ya kuunda shirika la ndege la serikali ya Tanzania. Kwa hiyo tukaunda shirika, nikafanya tena kazi hapo kwenye kitengo cha uendeshaji kwa mwaka mmoja na nusu, alafu ndio nikaacha kazi.
Mhm. Ndio. Mhm.
Nilipoacha kazi, basi nikaenda kufanya kazi nyingine kabisa tofauti na mambo ya ndege.
Mm.
Utakuta kwenye kitabu changu, siwezi kuelezea yote sasa hivi.
Sawa.